Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine tena ambayo ameifanya Bwana, siku yenye baraka, siku yenye nguvu, siku ya uzima, siku ya mema, siku ya mazuri. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtu huyu. Asante kwa ajili ya uzuri wako, asante kwa ajili ya wema wako. Ninakuhimidi Baba yangu, kwa maana wewe ni jana, leo na hata milele. Kwa maana wewe ni mwenye nguvu, tena ni mwenye uweza. Ninakutukuza Baba yangu. Asante mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza. Ninakuhimidi mfalme mkuu Yesu Kristo. Asante kwa siku njema hii ya leo, e Bwana. Asante kwa nafasi hii uliotupa. Asante kwa uzima huu uliotupa. Asante kwa wema huu, e mfalme. Asante kwa ajili ya amani ya nchi. Asante kwa ajili ya amani ya dunia. Asante mfalme mkuu Yesu Kristo, kwa maana wewe ni jana, leo na hata milele. Asante Mtakatifu Ezeri, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Haleluya. Ni siku nyingine tena, ni siku ya kwenda kujifunza somo, nafasi ya Mungu kwenye sadaka zetu. Nafasi ya Mungu kwenye sadaka zetu. Andika hilo somo, ukishamaliza kuandika inua kichwa chako. Haleluya. Kwa nini nafasi ya Mungu kwenye sadaka zetu? Siku zote Mungu anatubariki, siku zote Mungu anatupa uzima, siku zote Mungu anatupa amani, Mungu anatupa pumzi, ametupa uhai. Sisi tunamrudishia nini yeye? Mungu akikubariki kwenye hicho kitu alichokubariki, yeye unamfanya kuwa nafasi ya ngapi? Ya kwanza au ya pili au ya tatu? Mungu lazima umpe nafasi kwenye sadaka, kwenye matoleo. Kwake ukiwa wa kwanza, kwako akiwa wa kwanza, kwenye familia yako akiwa wa kwanza, kwa watoto wako akiwa wa kwanza. Ani Mungu utakavyomweka ndivyo anavyokuwa hivyo. Mungu hana uchoyo, Mungu hana upendeleo. Ukimpenda atakupenda, ukimwacha atakuacha. Sadaka ni moyo. Kwa moyo wako ukipata vitu, Mungu unampa nafasi ya ngapi? Ukishapanga matumizi yako ndio unampa Mungu. Ukishamaliza mambo yako ndio unampa Mungu. Nguvu ya sadaka kwenye nafasi ya Mungu. Mungu unayemtumikia, Mungu unayemtafuta, Mungu unayemuomba, lazima iwe nafasi namba moja kwenye maisha yako. Mfanye Mungu kuwa namba moja. Kwenye matoleo yako mfanye Mungu kuwa namba moja. Kwenye mafanikio yako mfanye Mungu kuwa namba moja. Kwenye kazi zako mfanye Mungu kuwa namba moja. Mungu kwako akiwa wa kwanza, naye kwake anakufanya kuwa wa kwanza. Tasoma kitabu cha Mithali, tanzia Mithali 3 mstari kuanzia wa kwanza mpaka 16. Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, zishike, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Moyo wako ukipata unampa Mungu. Moyo wako ukipata unampa Mungu. Unampa Mungu zabihu, unampa Mungu zaka, unampa Mungu sadaka. Mungu mwenyewe ni mtoaji. Heri kutoa kuliko kupokea. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee.
Mungu alimtoa mtoto wake ambaye ni Yesu Kristo, ni nafsi yake. Ani Mungu alitoa nafsi yake kutoka ndani mwake. Kumbuka hao watatu hawezi kuwatenga, walikuwa wameshikamana, lakini nafsi moja ikatoka ikatolewa kwa ajili yako wewe na mimi. Mungu sio mchoyo, ndio maana amekupa pumzi. Wewe sio bora kuliko waliolala mauti. Wewe sio bora kuliko waliotangulia mbele za haki. Ni huruma za Mungu tu. Kumbuka kumrudishia Mungu shukrani. Kumbuka kumshukuru Mungu kwenye maisha yako. Kumbuka kumhimidi Mungu kwenye maisha yako. Kumbuka kumtukuza Mungu kwenye maisha yako. Sifa zako zikawe kwake yeye. Sadaka zako zikawe kwake yeye. Yesu Kristo anasema sehemu hazina yako ilipo ndivyo na moyo wako utakapokuwepo. Wekeza kwa Mungu wa Eliya, wekeza kwa mtu wa Mungu Eliya, wekeza kwa Bwana wetu Yesu Kristo, wekeza kwa Roho Mtakatifu, wekeza kwa mchungaji wako, wekeza sali kwako, wekeza, wekeza kwa yatima, wekeza kwa wajane. Amkopeshe, amsaidiaye masikini anamkopesha Mungu. Tunamwona jemedari Kornelio, mtu alikuwa mchaji, mcha Mungu, aliyekuwa akiwapa watu sadaka nyingi. Malaika wa Bwana alimtokea muda kama huu, akamwambia Kornelio, sadaka zako na dua yako imefika mbele za Bwana. Mungu wa Eliya anasema na wewe, amekutokea wewe, mpe yeye naye atakupa wewe. Wewe ni mchoyo, hutaki kumpa Mungu aliyekupa. Ndio maana unatafuta unakula wengine. Jiulize maswali. Sikia ujumbe. Sikia ujumbe. Sikia ujumbe. Sadaka zako unazotoa ukikuta mbinguni ndio matumizi yako, je, zinakutosha? Narudia tena, sadaka zako unazotoa ukikuta mbinguni ndio matumizi yako, zinakutosha? Duniani hapa tunapita, mbinguni ni maisha ya umilele. Mbinguni ni maisha endelevu. Sadaka zako ukikuta mbinguni ndio matumizi yako, zinatosha? Usimnyime Mungu, mpe, mpe. Yeye ni Mungu wa dunia yote na vitu vyote ni mali yake. Yeye ni mwenye nguvu tena ni mwenye uweza. Yeye ni mwenye mamlaka anayestahili kuabudiwa na kuheshimiwa, maana yeye ndiye muumbaji. Yeye amekuwako kabla ya vitu vyote na vitu vyote shikamana pamoja na yeye. Yeye ndiye fundi stadi, yeye ndiye aliyeviumba, yeye ndiye aliyeviweka. Hata wewe mwenyewe, ani wewe na hizo sadaka zako wote ni wa Mungu. Narudia tena, yaani wewe na hizo sadaka zako, yani wote nyinyi ni wa Mungu. Yaani Mungu akitaka anakuchukua wewe, akitaka anachukua hizo sadaka. Jifunze kwa mwanamke Ana, kamchukua mtoto Samueli, baba huyu hapa. Wewe tu uliahidi kanisani nitatoa shilingi 10,000, mpaka leo huendi kanisani. Nenda ukaondoe hiyo nadhiri. Nguvu ya sadaka kwenye maisha yetu, nafasi ya Mungu kwenye sadaka zetu. Sadaka zetu lazima tumpe Mungu. Ukitoa na kupa. Tuwe watu wa shukrani. Tumrudishie Mungu utukufu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote umkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako. Mche Bwana ukajiepushe na uovu. Itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Mheshimu Bwana kwa mali yako. Ani mheshimu Mungu wa Eliya, mheshimu Bwana wetu Yesu Kristo kwa mali zako. Mungu amekupa na wewe mpe. Mungu akitaka na kunyang'anya.
Kwani akichukua uhai wako, mali zako anazigombania ndugu zako. Watoto wako wanateseka, mke wako anateseka. Leo unamzuia mke wako asije kanisani kuomba. Leo unamzuia mke wako asiende kanisani kuomba. Unazuia watoto wako wasiende kuabudu. Umekuwa kama Farao anayemzuia Musa na watu wake wasiende kuabudu. Mungu atakuadhibu. Acha wakasali, acha wakakuombee, acha wakamtafute Mungu. Acha kujifunza njia za uovu. Watoto wako wape sadaka. Sikia ujumbe. Sikia ujumbe. Ukienda kanisani, ujiandaa sadaka, kwa kuwa sadaka inaandaliwa. Ukifika pale unaambia wenzako, una chenchi hapo, unampa Mungu chenchi. Mungu unampa chenchi wewe. Sadaka inaandaliwa, sadaka ni moyo. Nafasi ya kwanza ni Mungu. Unamuuliza jirani yako, una chenchi hapo? Mungu unampa chenchi. Yaani Mungu unamfanya kuwa wa ziada. Jirekebishe. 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 Kuna vitu umemwahidi Mungu, hivyo vitu hujampa. Ndio maana unasema Mungu mimi akinibariki nitafanya. Na yeye Mungu anasubiri ufanye kwanza wewe. Wote mnasubiriana. Mpe nafasi ya kwanza, uone kama utabaki kama ulivyo. Mpe Mungu. Ibrahimu ana mtoto mmoja ambaye ni Isaka, mtoto wa ahadi. Sisemei Ishmaeli mwana wa Ajili, nasemea Isaka. Mungu anamwambia mtoe mtoto wako wa pekee umpendaye. Ibrahimu akamchukua. We sadaka yako ukipata wako ukawatangazie watu, mimi ndo nimetoa. Wewe. Ibrahimu kamchukua Isaka, achukua wajakazi wawili, hakuna kumwambia Sara hapo. Panda kule kwenye mlima Moria huko. Isaka anamuuliza, baba, kisu kipo, moto upo, kuni zipo, sadaka iko wapi? Mwana kondoo sadaka. Ibrahimu anamjibu mtoto wake. Yaani Ibrahimu amemfundisha Isaka namna ya kumtolea Mungu. Watoto wako umewafundisha namna ya kumtolea Mungu. Wafundishe, wafundishe watoto wako. Wafundishe watoto wako. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika kwa divai mpya. Mwanangu, usimdharau, usidharau kuadhibiwa na Bwana. Wakati mwingine Mungu anakuadhibu kwa sababu uliweka nadhiri nyingi mno, uliweka maneno mengi mno, wakati una shida, wakati una dhiki, wakati haueleweki, ukamwahidi Mungu. Mungu sio dhalimu, akangoja wakati ufike ambapo unaweza ukawa na kitu hata bila kumwambia watu, kwa sababu kuna watu wengine ukipata gari utaanza kulitangaza nina gari, wachawi wanakuloga. Ukipata hela unaanza kuwatangazia watu, majambazi wanakuvamia, vibaka wanakuibia. Ndio maana kipindi kingine Mungu anakufundisha hekima ya kukaa na mali, hekima ya kutunza jambo. Ukiona unaweza kukaa na jambo, ujue umekua. Kama huwezi kukaa na jambo, hujakuwa bado. Narudia tena, ukiona ukiweza kutatua jambo, ukiweza kukaa na jambo, ujue umekua. Kama hujaweza, ujue bado hujakuwa, umekuwa mwili tu. Jifunze kazi ya kolomeo. We baba, sikia, aka akakolomeo aka nikakutunza vitu, sio kakutoa tu kila kitu, kila kitu. Kwa kinywa chako umetegwa, kwa maneno yako umekamatwa. Maneno yenu yawe machache. Haleluya! We hata kama usemi amina, nasema hivi, jifunze kukaa na jambo. Mwanangu, usidharau kuadhibiwa na Bwana. Kuna kipindi Mungu anakuadhibu, anaruhusu magonjwa. Ukienda pale, fungua faili, shilingi ngapi? Hela hapo inawekwa 20,000. Fungua faili, kumwona daktari 15,000. Fanya hivi, hey, 150,000.
Fanya hivi, 150,000. Leta hapa mkono, tafuta mshipa uonekani, geuza nyuma, dungwa sindano hapo. Pewa na mavidonge, tundikiwa na madiripu. Sasa unataka kumpa Mungu. Na hapa wanadamu wanakula. Unacheza na hospitali za private. Hospitali zozote tu. Kama mtu alichukua Sprite akaenda kuipima akaambiwa kwamba ina UTI, Sprite soda. Ile ni biashara, wanalipa mapato, wanalipa wafanyakazi. Siku hizi kwenda hospitalini wewe nenda. Nenda. So hutaki kumpa Mungu. Wewe kafanya ibada na mchungaji wako. Kafanya ibada na watu wako. Watoto wako umewafundisha kufanya ibada? Au Jumapili mpaka Jumapili? Jumapili mpaka Jumapili. Kuna baba mmoja, sikia mfano. Kuna baba mmoja alichukua 300,000 akaiweka katikati ya Biblia ile pesa. Akamwita binti yake akamwambia, binti yangu, unapokwenda kwenye masomo usimwache Mungu wala usiliache neno la Mungu. Unapopita kwenye shida, fungua Biblia. Biblia itakusaidia. Unapopita kwenye mateso, unapokutana na changamoto shuleni, shida, tabu, soma neno. Yule binti akafurahi akaondoka. Kaenda mwezi wa kwanza akapiga simu, baba, sina hela matumizi. Babake akamwambia, umesoma Biblia? Binti akasema, ndio baba, nimesoma. Sawa. Wiki mbili zimeisha, baba, sina hela ya nanili. Umesoma Biblia? Ndio baba, nimesoma. Sawa. Haya, huo muhula umeisha, mtoto amerudi nyumbani. Anafika nyumbani, anaambia baba, hakuna kipindi kigumu ambacho nimepata tabu kama kipindi hiki. Babake akamuuliza lile swali, ulisoma Biblia? Akasema ndio nilisoma. Akaambia lete Biblia. Babake anafungua hivi, 300,000 hizi hapa. Biblia ni kwa faida yako. Biblia ni sauti ya Mungu kwa njia ya maandishi. Jifunze kuishi ndani ya neno. Wakati mwingine Mungu anakuadhibu yeye kama yeye ili upate kumjua. Anakufundisha vita, anakufundisha ukakamavu, anakufundisha. Jifunze kwa tai, kiota chake anakijengea miba, afu anazungushia manyoya mazuri. Jifunze kwa huyo. Umeweka nadhiri nyingi sana. Tasoma kitabu cha Mhubiri 5 mstari nitaanzia wa kwanza. Jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu. Yaani mashetani wanajua, wachawi wanajua kutoa sadaka. Mchawi akiambiwa kwamba mtoe mtoto wako anatoa. Wewe ukiambiwa toa, kanisa gani hilo wanataka tu matoleo? Hata usipotoa kuna watu wanatoa. Mungu ana vitu vingi. Toa ili upate. Yaani kutoa, ukichukua sadaka unakampa mchungaji wako au kiongozi wako ni kwa faida yako wewe. Maana Biblia inasema kwamba atakaye kubariki naye atabarikiwa, atakaye kulani naye atalaniwa. Jifunze kumpa Mungu vitu. Jitunze mguu wako uendapo nyumbani mwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu ambao hawajui kuwa wanafanya mabaya. Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu, kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo chini. Kwa hiyo maneno yako na yawe machache, kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa ajili ya wingi wa maneno. Wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa.
Kwa kuwa yeye awi lazi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo ulioiweka nadhiri. Ulisema Mungu akikusomesha, Mungu akikufanikisha, utamtumikia. Leo Mungu amekusomesha, kazi umepata, nyumba umejenga, magari umenunua, lakini unakataa kumtumikia. Leo hii unaulizwa, Adamu uko wapi? Nipo bize. Adamu uko wapi? Hii kazi ulionipa. Kumbuke Mungu. Kumbuka maisha ulioishi. Kumbuka ukiwa uliokuwa unaishi. Kumbuka ule mlo mmoja. Kumbuka. Uwe ni mtu mwenye fadhili. Kwenye maisha yako mfanye Mungu kuwa wa kwanza. Usimwone Mungu kuwa kama soko. Ukiwa na mahitaji ndio unaenda kuemea kwake, unaenda kuchukua vitu kwake. Mfanye Mungu kuwa wa kwanza kwenye maisha yako. Mfanye Mungu kuwa wa kwanza kwenye sadaka zako. Mfanye Mungu kuwa wa kwanza kwenye matoleo yako. Usimuache kwa maana ni mwenye nguvu. Usimuache kwa maana ni mwenye uweza. Usimuache kwa maana ni mwenye mamlaka. Yeye ni yote katika yote. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Kuna nadhiri na kudai. Ulisema utamtumikia Mungu ukipata maisha. Leo umepata maisha, unamwona Mungu ni wa ziada. Ninakwambia hivi, maneno yako yanakudai. Shetani ni mshitaki. Usikiachie kinywa chako kuukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba ulipitiliwa, kwani Mungu akukasirikia sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako. Inamisha kichwa chako. Baba mzuri, Mungu wa Eliya, ninakushukuru kwa ajili ya upendo wako. Wewe ni mwenye nguvu tena ni mwenye uweza. Asante kwa ajili ya mtu huyu, mfalme mkuu. Asante Yesu Kristo. Asante mfalme wa milele. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Baba, sisi hatukupangii, ila wewe ndio unatupangia sisi. Kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye nguvu, na wewe ndiye mkuu wa uzima wetu. Wewe ndio chanzo cha kila kitu chetu. Ninakuhimidi, ninakutukuza, utukufu wako sigusi. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.